Kanisa katika kaunti ya Kakamega, Naibu Rais Kithure Kindiki alikongamana na waumini wa kanisa la Jesus Palace of Praise Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, akichukua nafasi hiyo kupongeza serikali ya Rais William Ruto licha ya msukosuko wa hali mbaya ya uchumi na suala la utozwaji ushuru unaoibuliwa na Wakenya. Kindiki alisema kuwa hali ya uchumi nchini ni bora kuliko ilivyokuwa mwaka 2022, mfumuko wa bei ukifikia asilimia 2.7 kunradhi. Kulingana na Kindiki, matokeo haya ni za sera za kuinua uchumi zilizoanzishwa na Rais William Ruto.
Bei ya vyakula muhimu kama unga wa mahindi dukani, ulikuwa unanunua unga na shilingi 250 kwa paketi ya kilo 2. Leo hii kupitia juhudi na maombi na bidii ya rais na wale ambao wanamsaidia katika serikali, leo hii bei ya unga imetoka 250 imefika shilingi 100. Pesa yetu haikuwa na nguvu, shilingi ya Kenya ilikuwa dhaifu. Dola moja ya Marekani ilikuwa inagharimu shilingi ya Kenya 165. Leo hii dola yetu imepata nguvu kwa sababu inagharimu shilingi 129, 127 katika dola moja ya Marekani. Shilingi yetu ikiwa na nguvu inaonyesha kwamba uchumi uko afadhali, kwa sababu wananchi wengi sana sana wenye mapato ya chini watakuwa na nafasi ya kujikimu na kununua bidhaa kwa bei ambayo iko afadhali, kwa sababu shilingi ya Kenya iko na nguvu.